Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini tukiona kwa Mwalimu Nabi, mechi nyingi kubwa ambazo watu labda kwenye kikosi hawategemei kama Tuisila atakuwepo, alikuwepo. Nadhani Mwalimu Nabi alikuwa haoni mbadala kwa Tuisila Kisinda mpaka kumpa nafasi kwenye hizo mechi, na mashabiki wakiona kwamba hana mchango kwenye timu mkubwa kama vile ambavyo wao wanataka. Lakini tunaona Nabi bado anamtumia zaidi Tuisila Kisinda. Labda Nabi alikuwa na chaguo jingine.
Nabi chaguo alikuwa nalo, lakini kitu ambacho kwenye game approach Babu Ali, kitu ambacho kinakuwaga ni surprise kuwa na mchezaji ambaye mwenye sifa au mwenye CV kubwa zaidi kwenye kikosi, huenda hata kama impact yake ikawa ni ndogo zaidi, lakini unatengeneza pressure kwa wapinzani wako. RS Berkane waliweza kumtumia Tuisila Kisinda na akaweza kufanya vizuri, japo katika michezo ya mwishoni mwishoni hakuweza kupata nafasi, lakini akapelekwa kwa mkopo Young Africans. Kwa hiyo kwenye namna ya timu hususan katika mashindano ya kimataifa kukaa kuweza kusoma wapinzani, ni lazima aweze kusoma mchezaji mmoja mmoja CV yake ikoje. Kwa hiyo akimkuta kwenye kikosi yupo Tuisila Kisinda, atatengeneza pressure kubwa zaidi kwamba huyu ni mchezaji ni hatari zaidi, kutokana na msimu uliopita ametoka kuweza kuvaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakatwaa taji. Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi kocha Nabi alikuwa anatumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza pressure kwa wapinzani, namna ambavyo watakaofanya makosa yaweze kuwatumia ipasavyo.
Na kweli niliona hata US Monastir Cup alivyoulizwa alisema wao wanamfahamu Kisinda. Anasema yule mwenye nani yellow hair.
Kwa hiyo anamfahamu Tuisila Kisinda kwa sababu ya profile yake na speed yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa Nabi anaitumia kama silaha kuweza kutengeneza pressure kwa wapinzani.
Lakini imekuwa kama bahati kwake. Tuisila amerudi Yanga, amekuja tena kuvaa medali tena. Yaani anaonekana yeye hata kama hana uhatari wa hivyo, lakini ni mchezaji ambaye Mungu tu ametengeneza, ana bahati na mataji.
Medali zinamfuata.
Yaani zinamfuata kwa sababu nadhani kwenye kikosi kile yeye amecheza fainali tatu. Sio mbili kama labda kina Fiston Mayele. Yeye amecheza tatu na ana bahati zote, yani kwamba wanavaa medali kwa sababu ushafika fainali unavaa medali na nyingine pia wakiwa wamechukua akiwa RS Berkane. Tukiangalia kwenye kikosi cha Yanga baada ya kuondoka Tuisila Kisinda, labda tutarajie thank you nyingine pale, unaona ni ya nani? Labda kutokana na mkataba wake the way ulivyo, kutokana na kitu ambacho amedeliver kwenye kikosi, unaona ya nani?
Yes, kulingana na mkataba, wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba, Bernard Morrison anakwenda kumaliza mkataba wake naye akiwa anacheza katika nafasi ya wings. Tunaona Young Africans wana utajiri wa kuwa na mawinga wengi zaidi. Tunaona yupo Farid Musa, tunaona yupo Bernard Morrison, tunaona yupo Jesus Moloko, tunaona yupo Kennedy Musonda anacheza wings, lakini tunamuona Crispin Ngushi anacheza wings. Kwa hiyo faida ambayo wako nayo Young Africans kuwa na mawinga wengi zaidi, Dennis Nkane anacheza wings. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha kuwaongezea ni kitu cha tofauti kuweza kupunguza wachezaji wale ambao mikataba yao inakwenda kumalizika. Kama ambavyo tunafahamu Young Africans itakwenda kustruggle kuweza kupata watu wapya zaidi, na kwenye kupata watu wapya zaidi inatakiwa pesa itoke. Kwa hiyo pesa itatoka. Kwa hiyo pesa itoke, lakini pia hawa wachezaji ambao wanamalizia mikataba yao wanahitaji kuweza kuongeza mikataba. Kwa hiyo ni klabu kuweza kuangalia kitu gani ambacho wanakihitaji kuelekea katika msimu ujao. Lakini kwangu mimi Bernard Morrison na imani kwamba thank you itamfuata kwa sababu impact yake nayo imekuwa ndogo kwenye kikosi. Amecheza mechi chache zaidi, lakini yani ni mfanyakazi ambaye anakula mshahara lakini hautumikii ipasavyo ule mshahara wake ambao anaupata. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi thank you itamfuata. Na wachezaji wengine bila shaka wapo wa ndani hapa, kama kina Crispin Ngushi, namna ambavyo anacheza hapati nafasi, kina Mbundo hapati nafasi, David Bryson hapati nafasi.
David Bryson.
Kwa hiyo ni namna ambavyo tusubirie kuona uongozi wa Young Africans unajipangaje kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo kama wachezaji hao hawapati nafasi, kwa hiyo ni bora kuweza kuwapunguza wakatafuta changamoto sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kupambania vipaji vyao, waende wakauwashe tena moto ili baadaye performance yao iweze kuibuka zaidi na kuweza kuwahitaji tena, na uweze kuwapatia wale vijana ambao kwenye msimu huu walikuwa moto zaidi, uweze kuwaleta kwenye kikosi waweze kupambania namba dhidi ya wachezaji wa kigeni kwa ajili ya kuweza kuongeza morali kwa wachezaji. Tumeona kama Clement Mzize akatoka timu B lakini akaja timu A amewasha moto kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba na hata wachezaji hao ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi A waweze kupambania namba kuweza kupata namba, lakini imeshindikana. Kwa hiyo so far tusubirie kuona thank you nyingi zaidi msimu huu, maana neno thank you limetapakaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii.
Mamadou Doumbia namuona akiendelea kusalia kutokana na kitu ambacho amedeliver.
Ya Mamadou Doumbia kwa upande wangu nahisi angeweza kupatiwa muda zaidi, kwa sababu muda ambao ameupata ni muda mdogo sana. Sidhani kama hata mechi 8 ameweza kufikisha, maana siku zote msimu unakuwa na michezo 30. Kwa hiyo huenda labda tuweze kumpima mchezaji afikishe hata nusu ya ile michezo ambayo amecheza, yani michezo 15 na kuendelea, lakini kwa upande wake hata robo nahisi hajaweza kufikia michezo ambayo ameicheza. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kumfanyia tathmini Mamadou Doumbia kulingana amekuja katika dirisha dogo, lakini pili mbali na kuja kwenye dirisha dogo lakini hakupata nafasi ya kuweza kucheza mechi nyingi zaidi. Lakini kwa upande wangu kwa hivi karibuni tumeona aliweza kupatiwa baadhi ya mechi akiwa anacheza, ni mchezaji ambaye alikuwa anaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwangu mimi ningependa aweze kupatiwa muda zaidi kwa sababu ya kuweza kuonesha kitu gani ambacho amekuwa nacho. So far kwa michezo ya hivi ya mwisho karibuni ameweza kuonesha kwamba kuna kitu ambacho anaweza kuisaidia Young Africans katika eneo la beki wa kati.
Sawa sawa, tunaona pia taarifa zinamhusisha Bangala, Lomalisa, wote hao kuondoka kwenye kikosi cha Yanga.
Yes, wachezaji wengi wa Young Africans wana mkataba mwaka mmoja bado wa kwenda kuitumikia, lakini kama mchezaji, kama ambavyo tunafahamu, kama kuna dili ambayo umepata sehemu nyingine, ni fursa kwa wale ambao wanakuhitaji kunegotiate na Young Africans kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanyia transfer ya kuweza kukuuza. Kwa hiyo kwa Bangala ni mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja, kwa hiyo itahitajika timu ambayo inamhitaji iweze kufika Yanga kwa ajili ya kuweza kukaa meza moja kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata huduma ya Bangala. Lakini jukumu litakuwa pia kwa Young Africans kama wako tayari kumuuza Bangala au aendelee kutumikia mwaka wake mmoja ambao umesalia, kuona namna gani ambavyo anaweza kuondoka kama mchezaji huru. Kwa hiyo yote kwa yote ni Bangala, Young Africans na timu ambayo inamhitaji ndio ataenda kumalizana kwenye hili.
Sawa sawa. Okay. Na hii kwa asilimia kubwa ukiangalia kwa Young Africans tutasema tukianza kuzungumzia wachezaji ambao wanatakiwa, utakuta wanaangalia sasa wanakuja kikosi kizima, kila mtu anatakiwa, kila mtu anatakiwa.
Na siku zote Babu Ali, hii inaonyesha kwamba ulikuwa imara kiasi gani. Tunaona Young Africans ya misimu hivi miwili au msimu huu zaidi ni timu ambayo imepata mafanikio makubwa, lakini pia ni timu ambayo imecheza kwenye ubora wa hali ya juu. Mechi nyingi sana ball position wao walikuwa wanaongoza, na mechi nyingi sana wameweza, kila mechi wameweza kupata goli, wameweza kutikisa nyavu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa tayari ina muunganiko tayari, ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa umoja zaidi kuliko kwenye michezo ya awali. Kitu ambacho kwa Young Africans watakwenda kufeli msimu huu ni kuweza kuwaruhusu wachezaji wao wengi sana kuondoka, kwa sababu timu inapofanya vizuri lazima timu kubwa zaidi ziweze kuhitaji huduma za hao wachezaji. Kwa hiyo hususan katika benchi la ufundi, unajua benchi la ufundi kocha mkuu akiweza kuondoka, atakapokwenda kupata timu mpya, akipeleka proposal yake atahitaji kuweza kupata wachezaji, na kitu cha kwanza atapeleka ofa au atachagua wachezaji ambao alikuwa nao msimu uliopita.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo akiwapelekea wale waajili wake wapya, bwana anahitaji mchezaji huyu na huyu. Wakija Young Africans wakiweka pesa. Kwa hiyo ni jukumu la Young Africans uongozi kukubali ama kukataa. Lakini so far kitu kikubwa zaidi Young Africans uzuri wao kwamba bado wachezaji wana mikataba, ndo faida wataipata hapo, lakini mkataba mmoja sio mwingi sana kwenye mpira wa miguu, na mchezaji akihitaji kuondoka, hata ukiweza kumng'ang'ania kuweza kumwambia bwana una mkataba, atakuwa haperform kwenye level ambayo ile anahitaji. Kwa hiyo so far lazima Young Africans waliangalia hilo kwa upande wa pili.
Na majiant ofa zao zina nani, yani zinashawishi.
Maisha yanavyozidi kwenda
Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.